Nikusalimie rafiki yangu popote pale ulipo na mnapoendelea kunifuatilia kwa jina la Yesu Kristo. Leo tuna ndoto 8 kwamba unaelekea kwenye neema kubwa kutoka kwa Mungu mkuu usipochoka wala ukazimia. Ndoto ya kwanza, unaona unatengeneza mtu nywele ila huoni uso wake. Nikiwa na maana gani? Unamtengeneza mtu nywele. Kumtengeneza mtu nywele ina maana Mungu ameachilia neema ya kuwashauri watu, na unaposhauri watu ukawaweka watu sawa, basi jua ndipo unapata zawadi na baraka. Cha pili, ndoto unapanda kutoka eneo la primary ulikomalizia na unashangaa unaingia kwenye level ambayo hujawahi kuwa nayo. Lakini pia unashangaa unawashinda wanyama kama ng'ombe. Ina maana hao wanakuwa ni roho chafu zinazoambatana kutaka kukuangamiza. Tatu ni unashangaa unatembea na unakutana na watu muhimu kwenye maisha, basi jua Mungu ameachilia neema kubwa unayotakiwa kuifanyia kazi. Lakini nne, unashangaa ex wako anakupa funguo nyingi, basi jua Mungu ataweza kurekebisha hayo mahusiano na kuweza kuyatengeneza. Lakini sita, ndoto unashangaa unaua au mvua kubwa inanyesha na haina mafuriko, basi Mungu jua anaombea baraka zako na kukutafanikisha. Sita, ni unashangaa umesimama chooni au umesimama kwenye choo kisafi na unajisaidia na hakina harufu mbaya, basi jua ni Mungu anatenda. Lakini saba, unashangaa unaona mtu anakuambia utapata mtoto, baadaye anaanguka majini, yule anatoweka. Sasa kabla ya kutoweka, chochote kile ambacho kimekupa unabii juu ya maisha yako kinapotoweka kwa mbali, jua hiyo ni huenda ni Mungu mwenyewe ameruhusu. Lakini kama ni adui ameingilia afya yako, na maana huyo hajaruhusiwa na Mungu kwenye maisha yako ili kukujaribu. Kumbuka Mungu hajaribu, shetani ndiye anayejaribu. Na shetani anaweza Mungu anaweza kumruhusu shetani ajaribu imani yako ili aone kama kweli unampenda, unaweza kusimama naye. Nane, unashangaa dada alikuwa amekuchana na amejiweka hazina labda mbinguni na duniani kutafuta nafasi nzuri ya kimungu ili kuwaongoza watu wa Mungu. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Lakini tisa na mwisho, unashangaa unatembea na mwanaume na anakupeleka labda sokoni kukununulia nguo, simu, basi jua uwezekano wa maisha yako ya mahusiano unaweza kuja kuwa mzuri bila kujali ni wangapi ambao wamepiga vita na wanakemea au wanafanya vitu ambavyo unakuta vinaondoa furaha. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.